Karibu kwenye Longa Longa, ikiwa ni kipindi chetu cha kwanza cha mwaka wa 2022, tukiwa na walimu wetu wa Kiswahili hapa kama kawaida, Nuhu Zuberi Bakari na Munene Nyaga. Na hii leo kuna lile swali ambalo tulikuwa tumekuuliza kwamba utunge sentensi ukitumia neno kipukupuku. Sasa lazima ujue maana ya hilo neno kabla ya kutunga sentensi. Hebu tusikize mitaani walisemaje.
Tunga sentensi ukitumia neno kipukupuku.
Siwezi.
Unajua, ningepata maana yake ndio ningeweza kusema.
Nilipanda ndege nikapukupuku nikaanguka.
Ni kitu ilioza na ikapotea.
Leo nilipatana na mtu alikuwa na kipukupuku mingi.
Kuku alitoa kipupupupu.
Kipukupuku kishatiwa baina ya wagombeaji wa urais.
Baba leo ameamua kuleta kipukupuku Mwatate.
Hichi kipukupuku cha Raila leo kimeweza sana.
Haikulinganishwa na kurasa zozote.
Mimi nimetoka Burundi nikuja kutafuta maisha Kenya.
Hiyo tu.
Kizungu sielewi, naelewa Kiswahili tu peke yake.
Kipukupuku ni mnyama.
Mimi sijui kama ni nyama ya ng'ombe au ni nyama ya kondoo.
Naona mtu anaumwa ni hiyo kitu.
Kwa uchache.
Kipukupuku ni mahali kuna rafsha rafsha.
Pukupuku alizaa.
Ni msichana mrembo wakati ule mwaka huu twamuoa sisi.
Yaani watu wanajaribu eh?
Sana sana. Na nadhani hiyo imetoka Taita, hiyo imetoka Voi.
Toka Voi.
Kama kipukupuku kama Kaka kidavi kidavi.
Inakaa kama kidavi dada. Mashirima bana. Kipukupuku kweli bana.
Bakari kipukupuku.
Naam, ahlan wa sahlan wa marhaban, na imani kwamba mko salama mwaka huu, na bila shaka neno kipukupuku lina maana nyingi, lakini maana inayofahamika zaidi ni kwa wingi, idadi kubwa, idadi ya juu, kama vile wanavyoonekana wanasiasa katika mikutano yao. Unaweza kusema umati wa watu umejaa kipukupuku, yani pomoni, chekwa, choko choko. Naam.
Na ni vyema tukumbuke kwamba mwaka huu hata kwenye runinga ama kwenye picha za mtandao wanasiasa wanashindana ni nani ambaye atakuwa na picha zinazoonyesha kwamba mikutano yao katika viwanja wanavyofanyia mikutano hiyo imejaa
ama vina upukupuku.
Basi kuna upukupuku mwingi.
Haya, wakati kama huu ambapo kuna joto, na nadhani pia mwezi uliopita wakati wa hafla za Krismasi waliokwenda Mombasa, kuna vipele vidogo vidogo ambavyo huwa vinatokea kwa ngozi kwa sababu ya joto.
Ndiyo.
Hivyo vipele tutavitaje, Bakari?
Vinaitwa harara. Vipele hivyo vinaitwa harara na vimekaa kama vimbimbi, lakini sio vimbimbi. Vimbimbi vya uoga na hofu. Unapokuwa mwoga sana, umetokea sehemu unapata vimbimbi, lakini harara ni kutokana na joto, jua kali.
Na ni joto peke yake.
Kuna maana nyingine.
Kuna watu wanaona wasichana ambao wanapenda kuvaa hivi ambavyo mnaviita vispageti. Wakati kuna baridi ukimwangalia mtu ngozi kama ya kuku. Sasa nitakapozabai hivyo pia ni viharara.
Lakini ni vimbimbi.
No, vile ni vimbimbi. Lakini sasa hii nyingine sasa harara ni moyo wa kukasirika haraka haraka sana. Wapo watu ambao hawezi kuvumilia tusi au kejeli. Yaani baada ya muda mfupi tu yuko juu, munkari ushapanda. Kwa hivyo mtu kama yule ana moyo wa harara. Ndio.
Usema mtu ana harara, usema kwamba ana moyo wa hasira za upesi.
ana moyo ana Hasira za upesi ndio sana mtu Mashirima bwana ana moyo wa harara.
Uongo.
Anasema mfano tu.
Haya, Munene, kuna wale watu ambao wanahisi kwamba mwaka huu ni wa hoja na wa haja. Hebu fafanua.
Kwa kweli tunapokaa hapa watu watauliza katika kipindi cha Longa Longa leo mlikuwa na hoja zipi? Yaani ni vitu vipi mlivyokuwa mnavizingatia na kwa nini?
Na mkivielezea.
Na mnavielezea. Na maana mnatoa na mnafafanua, kwa sababu mara nyingi mtu anamuuliza na kiini cha mkutano huu, hoja yenu nini? Nakumbuka mwaka huu wengi wetu hatupendi kusikiza hoja kwa sababu tuna haja. Tuna haja ya nini? Ukubwa, hela, kutambulika. Na ndio mara nyingi unapata hasa katika mambo ya kisiasa. Lakini haja ziko za aina nyingi. Kwa sababu kwa mfano naweza nikakaa hapa nikinywa maji sana, kila saa niko hivi naomba Mashirima maliza niende. Na haja.
Nikikuita kando kwambie Mashirima nina haja na wewe. Uniambie hapana hutaki kwa sababu unajua nia yangu ni tofauti. Na ni kando na nikimwambia Bakari nina haja na ye.
Na yeye.
Kwa hivyo ukitakacho, nia, matamanio.
Matamanio, mahitaji.
Nakumbuka kuna haja pia ambayo ni ya demand. Watu wanakuja wanagonga mlango wako.
Ndio hayo mahitaji.
Tuna haja na wewe. Yes, tuna haja na wewe. As in hatukuombi. Toka.
Haya, haya. Hebu sasa tuingie katika sehemu yetu ya Nipe Nikupe na Munene, na hii leo tunaanza mwaka na Evans. Hujambo?
Sijambo.
Unatupigia kutoka wapi?
Kutoka Nyandarua.
Haya, Munene huyo hapa atakueleza mtakuwa mnapokezana maneno gani.
Evans.
Eh?
Huu ni mwaka, ni mwezi wa Januari.
Eh.
Kwa hivyo mimi nataka tupishane maneno yanayoanza na ja.
Yanaanza na
Ja, kama Januari. Twende. Sema Januari.
Januari.
Jani.
Jaribu.
Jaza. Evans. Jamhuri.
Eh?
Jamhuri. Sema.
Jawabu.
Janibu. Jazba.
Eh?
Jangili.
Janga. Janja. Jazwa.
Evans naona amelemewa.
Jaribu.
Lakini anajaribu pia.
Ya, jaribu.
Amejitahidi sana.
Anjaribu.
Amejitahidi sana.
Hebu sasa tumpatie fursa Nuhu Zuberi Bakari aweze kutukania shairi la leo.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mpenzi mtazamaji mahala popote ulipo, wananiita Al-Ustaz Pasua Nuhu Zuberi Bakari. Shairi la leo, umeme kuzimwa umetunyanyasa sana. Leo naanza kwa bifu ya kuzimiwa umeme, ndipo sana wakashifu, bora ujumbe nitume. Ndani kwenye majokofu pamebakia mahame, umeme kuzimwa zimwa, Wakenya twanyanyasika. Siku chache zilopita tulikuwa kwenye giza, na hasara tulipata bili mkatubamiza. Kila mwezi mwatunyuta, Kenya Power mwaumiza. Umeme kuzimwazimwa, Wakenya mwatunyanyasa. Vitu viliharibika kwenye majumba ya watu, na bidhaa kuchomeka ikawa hasara kwetu. Mashini zililipuka viwandani kwa wenzetu. Umeme kuzimwazimwa, Wakenya twanyanyasika. Tulizichoma kandili na kuwasha koroboi, lepe likaja saa mbili giza kutufanya hoi. Hebu jibuni maswali kuyalenga haifai. Umeme kuzimwazimwa, Wakenya twanyanyasika. Rais aliahidi kwamba bili itashuka, naomba msikaidi amri hiyo hakika. Awajalie wadudi hadi kutimilika. Umeme kuzimwazimwa, Wakenya twanyanyasika. Umeme kuzimwazimwa, Wakenya twanyanyasika. Hilo ndilo shairi la kwangu la leo.
Kabisa, nadhani limewagusa wengi waliokuwa gizani. Munene.
Kama mimi.
Ama kuna namna kulikuwa na umeme labda.
Munene na
Ah, we. We. Hata usifanye nianze.
Kuna wale ambao hawajui kandili na koroboi.
Tofauti.
Sijui wanatoka wapi.
Kuna vitu vitatu labda tuseme. Kuna kandili ambayo ndio candle. Alafu kuna karabai na koroboi.
Lakini nilikuwa nadhani kandili ni ile huwa iko samawati, ni ya chuma, ina kama mikono miwili hivi, alafu ina kama glasi hivi.
Glass. Ndio taa.
Sasa hiyo ndio taa Ya karabai ambayo ndio inawekwa pressure lamp.
Alafu Ah, ah, si hiyo.
Ile ya kuwasha kwa kibiriti, ile ya kuzima na kupandisha.
Mimi nasema ile
Sasa hiyo ni kuna koroboi na karabai na taa ya mafuta na taa ya utambi. Sasa kuna kandili ni candle.
Mshumaa.
Sawa eh?
Mshumaa.
Mshumaa. Sawa eh? Ndio huo huo tu. Alafu kuna koroboi ambao ni kichupa kichupa kidogo hivi kinawekwa
Kamkebe.
Ile tin lamp.
mafuta. Kinawekwa mafuta na kina utambi. Alafu kuna karabai ambayo ni taa inayowekwa utambi, ina glasi kama hivi, kioo kimefunikwa kwa chuma ama kimezungukwa kwa chuma, na hiyo hiyo pia ndio pressure lamp.
Ya gesi.
Basi mimi nimekuwa nikijua kandili ni hiyo ya samawati.
Mama yangu, hapana, ni candle. Naam.
Hiyo ni taa ya utambi.
Pia nayo ina utambi.
Utambi zinatumia hata koroboi na utambi. Karabai na utambi, lakini vile utambi wake ni tofauti, unawekwa juu kama kichungi hivi. Ndio.
Na mimi nina utambi.
Wa uchi chako kitambi.
Wow. Mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada. Tukutane wiki ijayo panapo majaliwa. Usiku mwema.